العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه الغر الميامين. أما بعد، watukufu, naona high table imeenea ilmu na wakubwa zangu wa kiilmu pia wako, na kamo langu niliyokuwa nalo na uchache wangu wa ilmu nilikuwa nao, na pia hata uchache wa busara pia niliyokuwa nao, nilikuwa fikra zangu mimi si wazi kwamba nitatajwa mahali hapa hata kule kutoa salamu, lakini pia kutajwa mimi hapa sio mimi, na hapo mlipopaona na hamkuona mahali pengine isipokuwa mmeona pale pa Sheikh Juma Musalu. Hiyo ndio sababu ya kutajwa mimi, wala sina umaarufu huo na elimu hiyo, bali mmeheshimu lile jina la Sheikh Juma, na baada ya kutambua kwamba na mimi ni miongoni mwa wanafunzi wa Sheikh Juma na nikahudhuria katika hii mauruma haya, hapo ndipo mlipoona mimi kwamba mheshimu hilo. Waislamu, kwa nini tukusanyike hapa tukiwa tuna shughuli zetu, wengine tumeacha madarasa zetu huko, wanafunzi wanasubiri, tumeacha wake zetu huko wanasubiri, lakini tukaamua kufika mahali hapa. Sababu Waislamu ni nini? Sababu iliyosababisha tufike hapa, kwa sababu sisi ndio watu wenye akili. Lakini pia hapa tupatafute, kwa nini sisi tuwe tuna akili tunafika hapa? Tumefika hapa kwa sababu tuna akili, na akili yenyewe ni kwa sababu tumemsoma nani? Allah subhanahu wa ta'ala, na kumfahamu mtume wake Muhammadi. Ndio sababu ya sisi kufika hapa. Je, sasa kwa sababu sisi tumefika hapa, lengo ni kusoma, bado tutafute kwamba je, tumesoma nini? Tumesoma Qur'ani ya Allah subhanahu wa ta'ala mbele ya mafundisho ya mtume wake Muhammadi. Haya, tunarudia tena, kama tumeisoma Qur'ani, na kwa bahati nzuri sasa hiyo Qur'ani tukiwa sisi Wazigua haikubali kusoma Kizigua. Qur'ani ikiwa sisi Wasambaa haikubali kusoma Kisambaa. Qur'ani tumeisoma kwa sababu na tukaifahamu kwa sababu tumeisoma nini? Tumeisoma Kiarabu. Asbabu ya Qur'ani kusoma kuteremshwa Kiarabu ni mimi na wewe tukiwa umma wa nani? Wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kuisoma Qur'ani kile kimfumo wa Kiarabu ni sisi umma wa Muhammad tuwe na akili ya kukutana mahali hapa, sio mimi Shafi. Msome Allah, ukiingia ndani ya sura Yusuf aya ile ya pili, anasema Allah, inna anzalnahu Qur'anan arabiyyan, lengo la'allakum ta'qilun. Allah sema hata sisi tumeiteremsha Qur'ani, tena sio isomwe Kizigua, kwa sababu eti kuwa Zigua, isomwe Kiarabu ili nyie muwe na nini? Na akili. Kwa sababu Qur'ani kushushwa Kiarabu ni sisi Waislamu wana akili. Je, sisi wote tuliokusanyikana hapa, Qur'ani pale ilisoma Kizigua? Si ilisoma Kiarabu? Sisi ndio watu wenye akili. Sasa tunaweza kusema tulivyokusanyikana hivi hapa bado eti hatuna akili? Jamani, hivi tulivyokusanyikana hapa tunasema eti bado hatuna akili sisi? Tuna akili, ndio maana tukakutana mahali hapa, na hakuna mali kuliko akili. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi yake mashuhuri, Anasema la mala a'wanu min al-aqli, hakuna mali nzuri kuliko akili. Sasa sisi Waislamu, sisi tuna akili, lazima mambo yetu haya tusapotiane, tupendane, tuaminiane, tusaidiane ili tukakutane na nani? Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi Waislamu. Maneno ya kusema ni mengi, tunaweza tukasema mpaka saa 12, lakini muda nao hauruhusu hilo. Kwa nikabidhi maiki hii ilikotoka ili shughuli nyingine ziendelee. Wama alaina illa albalaghu lmubin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.